Tutaongelea kuhusu a very sensitive topic juu hii italeta kichee, italeta moto hapa, kutachacha kidogo, lakini imekubalika juu hivyo ndo kuko. Tunaongelea kuhusu kupata mtoi in your 20s as a young person. Na mimi na feel like si mbaya kupata mtoi at your 20. Reason being, unajenga, si ati vile unaendelea kugrow ndio unakuwa kijana mdogo. Unaweza pata mtoi na upate mboka na kuwa successful.
Lakini chances ni
Unaweza pata mtoi, haijalishi hata kama ni 1% ama 0.001, as long as uko wewe una make difference. Hiyo sasa ni vile mimi na feel. Si ati ni mbaya, but kama unaweza avoid juu on the other side, juu life si ati ni easy kwa kila msee.
But so,
So kama unaweza avoid on the other side kupata before ujipange vile unataka, wewe jipange. But if inaweza kuja, juu vitu ziwa happen. Kama inaweza kuja, mimi nitaweza kuadvise.
Vitu ziwa happen aje? Si wewe ndio umemwaga ndani.
Si ndio wewe?
Sex is not an emergency.
Si ndio wewe, si ndio ulio, lakini umeplan kitu kaa hiyo. Oh, si
Ati hukuwa?
Eh?
Hukuwa?
Si umeplan kitu kaa hiyo.
Hukuwa umeplan.
Mbona umwage?
What are you saying? What is he saying?
Umwage ndani kama hutaki utoi.
Hukuwa umeplan.
Lakini si kwani wewe
Umeenda kudinyana aje
So point yako ni nini?
kuweka
kama wewe?
Like point huko umeplan, alafu umepata mtoi.
sasa ni hebu pata mtoi.
Na huko umeplan.
Si ati utupe. Unajua kuna mademo wewe sijui unasema nini.
Swali yangu ni Benjah.
Juu mimi sidhani kuna mse, una wale wanaume uruka ball kwa nini? Hebu niambie.
Kwa hiyo
Sio ruka ball juu huu msee for one reason jamaa kwa amejipanga at all.
Ndio hiyo point sasa.
Ndio tunasemaje Benjah?
Hapo amejipanga, lakini amepanga.
Mbona uende urarue mtoto wa wenyewe umwage ndani na hujajipanga na huna hata hamjafanya hata family planning, hamjafanya anything.
Na hujajipanga. Hiyo ndio swali.
Wewe unaenda hapo kujituma tu, unafurahi, alafu siku ya kwamba mzee inakaa hapa unafaa utoe dola juu tununulie mtoi diapers, unaanza kulia, oh sina dola. Na ni wewe ndio uliingia hapo. Ndio wase ushinda wamesemaje? Mimi sikuwagi lucky, lakini wewe ndio unajiletea hizo maswara. Juu sema kitu ya kwanza Benjah, unajua demu yako ni mwere, hajajipanga. Then wewe kama mwere mwingine unaenda kupiga tu na unamwaga hapo ndani na umuulizi rada. Then una get mtoi, unaanza kusema na kwani Mungu mazee ananiangalianga aje? Na hizo vitu zote ni a sequence of events. Ama unasema aje?
So nikuulize aje? Okay, but then sikatai.
Benjah ashachanganyikiwa. Acha tu dive in. Hiyo part tushakuzamisha. Haina haja upate mtoi hujaplania.
Point.
Point ni ushapata mtoi, usha dem ashapata ball.
Oh, so hiyo
What then? That's the discussion tunafaa kuwa tuna have.
Sasa ndio hiyo.
So wewe
Ukisha
Usha blunder.
seme wewe ni Benjah. Wewe sasa umelipua mtoi wenyewe amepiga simu leo anasema
Ai, mi tuna settle na yeye.
ate
Kama haiwezi work hivyo, tuna settle na yeye mpaka azae. Nataka kumake sure mtu huyu nimemuona. Unasikia? Kulingana sasa na mimi.
So Benjah,
Sikiza, hii ni point yangu, hii ni yangu, hii sasa hiyo mimi kulingana vile mimi niko na perception yangu ya familia.
Wacha Benjah aji-explain, wacha aji-explain.
Mimi cha naweza do hata kama ni kujifunga, mimi sijali. But naweza make sure mtu huyo amezaliwa nikimcheki. Alafu nitafutishie mama yake mboka ama ni make sure ako well off.
Wewe uko na mboka ndio utafutiane mboka.
Sasa sijui
Wewe unajua tunabonga perspective ya a 20 year old.
a 20 year old, nobody, zero skills, no, ana shit,
A 20 year old knows nobody, a 20 year old has zero skills, a 20 year old has no house, a 20 year old hana anything.
la ako wapi saa hiyo akipeana mimba?
Unapatana a 20 year old wengi.
Siweka Ako kwao ama amepitanisha.
We, tunajuaje Benjah ma 20 year old wengi hurudi kejani kwa mama yao, si hata kwa nini. Hata si msee ati ameshika keja mahali. Huu msee anarudi kwao. At the end of the day, ni ma 20 year old wangapi tunajua hivyo?
Kama unaongelelea hao, usipate.
Ndio tunasema si ama wewe Benjah aje, kitu uko nayo ni bed sitter.
Kama ni hivyo usipate.
Na hiyo keja hauna anything ingine, ni kitanda na hapo na tuviatu twako twa mboka na kagasa hapo na mchele kilo 2 and then unaenda unapiga mtoto wenyewe nini.
na gas. Unaleta
Ai haiwezi.
una believe wewe Breto, una believe vile society inaambiaga msee, for instance, umepata mtoi, umepata dem ako na bola, alafu society inakwambia usitupe mtoi, mtoi ni baraka.
Tuambiane tu kweli.
Unaamini mtoi ni baraka ama ni curse?
Mimi kwangu, mimi na believe ni baraka. Juu mtu yeye.
Hapo kwa mtoi mimi naweza sema bora usha get. Hapo hakuna, there's no way back. Hauwezi circle back useme huyu mtoi tutamfanya nini. But tunasema aje, if you're a young man umesha get huyu mtoi. Na unajua for real for real hauwezi provide for the mother, huwezi provide for the kid. Wewe ambia tu dem yako, "Eh mazee, kuna vile mimi naonaje, kaa ni possible wewe rudi kwa mamako, mimi acha niende nisakanye, nitakam." But usemi uepe, asemi uende ukatae na unajua vizuri wewe ndio ulipiga hapo nini.
Eh. Sasa. Eh.
We kubali and then umwambie, "But mazee, saa hii mi siwezi provide tu, hata ukiniangalia siwezi provide." Unahepa ka 5 years hivi, unaona jitume. Unajua kuna msee mwingine pia anaambia huyu dem hivyo and then anaenda anapeana ingine huko.
Mm.
Sasa kama hao ndo wanafaa vinywe ball zao juu sasa wewe unaharibu huku, unarudi huku tena unaharibu.
Shida.
Hizo ni mashida mingi, but kitu tunasema ni the best partnership iko e world ni ya dem na chali.
Yeah. Mm. Ni kweli.
Hakuna chali yote unaweza nionyesha mahali anasimama hivi anasema, "Hey, mi siwezi taka kuwa na dem." Hiyo ni uongo. Hakuna dem yote amekaa mahali anasema mimi na feeling fiti ni kuwa independent, independent manye. Hakuna dem hataki kuwa na chali.
Ni kweli.
Na ndio tunasemaje, ile partnership best Mungu ashaitengeneza ni ya dem na chali, na the best partnership iko hii dunia ni hiyo. If dem anaweza stick kuwa dem, chali astick kuwa chali, wanaweza tengeneza a very good partnership.
Chali.
But kitu tunasema ni kama uko ready, uko 20 hadi 30, jitume brother. Hakuna haja uende uharibu huko and then utasuffer brother.
Ni kweli.
Kwenyu hamuna any, wewe hauna any, hauna kazi,
Mm. Una skill,
Kwa
hauna any.
kwanza ya skill ndio mbaya, una skill.
kina mama,
Ai, hapo juu unajua nini, wase mtoi ni blessing, yes.
Ni kweli, yeah.
But huyu mtoi akam na diaper zake, huyu mtoi akam na sahani yake, huyu mtoi akam na food yake. Huyu mtoi anakuja tu uchi. Wewe ndio wewe Morio, changamka. So haina haja. Mimi sisema msi yote ya kutu. Mimi sisemi usikuwe na dem. Kuwa na dem, but ambia and then ambia mamazi wako ile plan uko nayo.
be careful. Kuna
Kama mimi nasemaje, kama wewe unataka kuoa ukifika ka 30, unaambia mamaz, mimi na wewe tuna date na niko serious na wewe, but mimi nikiangalia kuoa naweza oa from 30. Sasa hii 20 to 30 nataka tu nijitume mazee, nikupe ile life yenye unaweza dai, na pia wewe unaweza jituma side yako, but ujue mimi nataka kuwa the man in the relationship.
Mm.
Nataka, sitaki kuhitaji do yako ndo tuende place ka Diani.
Mhm.
Nataka mimi niingie kwa mfuko yangu na mamaz tuende. Lakini sio unaambia mamaz changa changa thao mbili ndio tuende. Sasa hiyo sasa wewe si ndume kwa hiyo relationship.
Eh,
Ama nyinyi mnaonaje?
napenda hiyo story.
Wewe ghasia, eti mwisho wa siku ulikuwa hii side nyingine.
Inafaa kuwa hivyo, inafaa kuwa hivyo. Inafaa kuwa hivyo. Gari. Si inafaa kuwa hivyo.
Yaani nikuulizaje kama Benjah sasa hii?
Inafaa kuwa hivyo, either way inafaa kuwa hivyo.
Sasa hii unataka tuseme kutokea na mamazi.
Mhm.
Wewe uenda unaambia mamazi natoa thao tatu. Mimi nitoe tatu, then tupige hii shughuli. Ama wewe ndio unasemaje, acha nijitume miezi hata kama tatu, nipate hii do, mimi na mamazi tuende. Mamazi akam ajibambe nini, mi but mi nilipe. Ama ukuaje?
Mi naamini mwanaume anafaa kuprovide na kuna zile vitu especially sisi wanaume huwa tuna spend penye tuna treasure, tunapatanga value. Juu unajua mama kitu ya kwanza yeye ndio peace kwa mwanaume. Na ukiona place mwanaume ana stick for a long time na hata hii story nyingine ni kumaanisha anapata peace.
Truth.
So uta invest.
True.
Hiyo ndio utakuwa unapata pride ya kuwa naenda kutafuta juu nataka nimpeleke.
True.
Juu yeye ndo anakusupportingi unaweza kupatia hiyo do. But saa ingine
Haina noma. Turudi kwa hiyo point yako Breto, unasema sijui mwanaume anafaa kuprovide.
Yeah.
So tuseme like chenye kwa position yenye uko unaongelea ni dem akuwe housewife.
Sisemi dem akuwe housewife.
Ama dem like you definitely kama dem ana earn, pia yako na responsibilities.
But ndo nasemaje, kama mimi naweza kuambia story yetu personally. Mimi mkoro wangu, madhangu hakuwaga anatulipia fee, hakuwaga anatulipia anything. Madhangu do yake ilikuwa ya kubuy vitu za keja zero peke yake. Buda ndo alikuwa anatulipia fee, Buda ndo alikuwa anatupia. Na hiyo do madhangu aliniambiaje after mimi, unajua mzee wetu alipass, after mzee wetu amepass, hii do mother alikuwa gana save. Unajua pia ukuwe na mamazi mjanja. Si mamazi unamwambia hii do yako unaweza kaa nayo, but mamazi anapiga sherehe yote. But afikirie future itakuwaje.
kuna yeah.
Oh,
So kama mimi mkoro wangu kitu alidu, hiyo do alieka fiti akajijengea maploti nayo after mzae amepass.
aliweka for
But sasa ukiwa na mama mwere, mama unamwambia hii do yako
Ni kweli.
sherehe
weka kando, mimi nitaweza facilitate kila kitu. But mamazo wako pia anaenda ananunua mandula za 15K, anaenda sijui ananunua nini, kuharibu tu do.
Eh,
Na unaweza plan hii kitu tunaweza do in the future. But sisemi ukuwe na mama za tia anashinda kwa nyumba. Juu sema situation kama mimi na bro yangu tungeumia if budangu angedie then mamangu ana job.
ni kweli.
So una get?
hajajipanga.
Atajipanga.
So kuwa na dem at least ako na status mahali. Dem anaweza jisimamia mwenyewe, but wewe ndio ndume kwa hii relationship. Wewe ndio Unafaa kuwa dem yako kuangalia hivi, wewe ndio top dog kwa hiyo class huko.
Kwa hiyo keja.
Juu akikuangalia hivi aone kuna msee mwingine amekupiku, atataka ule dem. Juu madem kuanga na kitu inaitwa hypergamy. Dem anatakaga the best there is in a particular class. Kama wewe ndio mwere kwa hiyo class, utawachwa buda, utawachwa, si ati ni buda, utakuachwa, unawachwa.
Utakuwa unapatia
Tumesema nini hiyo? Hebu tuelimishe hiyo.
Kuna kitu inaitwa madem kuna kitu inaitwa hypergamy. So as in dem ukiangalia kama ndume watatu hivi, angalia huu ndume ako na job, huu ndume ana earn tuseme rwabi, huu ndume anatengeneza 10K, huu ni mwere, toa huyu. Anataka ule mwenye ako top dog kwa hiyo class. Huyu ndo dem.
Ako na status.
Ndo maana dem unaweza pata ako na mwere alikuwa anampeleka na ndege but wanaenda business class. Then apate DM ya msee ako ka Monaco na Ferrari. Unafikiri atakuacha? Atakuacha juu anaona wewe yes una provide fiti but hujafika hii class ya umse.
Ile level
Mademu taka the biggest there is. But pia kuna kitu moja yenye mademu you feel hii society pia inatudanganya. Tuseme ka bro yangu si wako 19.
Yeah.
Kuna mademu wako nao wako 19, si ndio? Au madem saa hii mimi nikiwa age yangu 20 kitu na niko na do ni text tu dem atanikujia, si ndio?
Ni kweli.
But nikishafika huyu dem akishafika 28 anataka bro yangu juu amefikishana sasa 28, bro yangu ndo amchukue. But akiwa 19 hakuwa anachukua bro yangu, si una get?
Yeah.
So inamaanisha aje? Mbona huyu dem after amefika 28 wakati anataka mtu wa kusettle na yeye, akina bro yangu wenye aliwakataa wako huko chini wamchukue. Huyu dem kama hawezi kuchukua ukiwa umesota na ukiwa umeumia, pia ukifika huko juu mwambie wewe kwenda.
Umeishia.
Juu unajua nini? Wewe una increase value ukigrow. So ukifika 35 unaweza get dem yote una, but si ikawa wewe ni maskini na umeumia.
So chenye unasema ni like kwa society ya leo mwanaume ni anaangaliwa for the future, na dem ukitaka dem fit unaangalia past yake.
Yeah.
So ukitaka ka dem anataka boy mfiti anaangalia future.
Sky.
So ameangalia future ya ule iko fiti, lakini sasa amerudi nyuma akaona future huyu kijana mdogo iko fiti, iko
Yeah.
Ndio
way better.
So mimi naweza sema as in kama unadai juu hii nini tuko sahii ni ngumu sana.
But
Unataka yes dem mfiti, dem submissive, dem anaweza kusupport nini nini. But huyu dem tuseme for a period kutoka 19 to 24 alikuwa na date manugu wako huko juu wenye wako na kila kitu. Huyu dem achana eh. Hakunaga kitu kama ati dem amechange.
Hakuna kuchange.
Dem hata
Huyu dem kama alikuwa ho ni ho.
Vile alianzia atabaki tu hivyo.
Atabaki tu hivyo. Na unajua nini? Wewe huwezi niambiaje kama vile msee tuseme kaa ndo hadi sisi tucheza ball. Ukipeangwa kaa hapo nje ya 18 ukose moja, the next time unajipata nje ya 18 unafikirianga ile ya kwanza nilidu nini nikahata. So dem alikuwa na chaliz ako akiwa 19 alikuwa na chaliz ako na 30. Unafikiria nini wewe wakati umemchukua uko 28 afikirie ule chali mwingine?
Hata gawa.
Si anakukompea na huyu chaliz.
Anakuambia juu ndo alipata experience ya kwanza na yeye. Yenye alikuwa anadai.
Si ndio?
Lakini sasa nikuulize, unajua dem like madem huwezi jua past yao, like huwezi jua entirely. Huwezi jua ule Zee.
Hii dunia ya social media hakuna mtu huwezi get kitu unadai kujua.
Kuna msee hauwezi kuwa unajua everything about them.
Sasa nikwambie kuna huwezi
Huwezi kuwa unajua everything but unaweza angalia msee hivi uget personality yake.
Yeah.
Ujue chenye anafikiria.
Juu kaa tuseme aje, dem ukienda kwa IG yake kila Friday unamuona La Viva, unamuona club ingine, unamuona club.
La Viva. Huyu ni kuro.
Huu dem kwani hata wewe.
Kwani na obviously hizi vitu bana, na hizo vitu si analipa.
Siku gani uko kwako? Siku gani uko kwako?
Kuna ndume fulani mahali
Na ukimuuliza uko na kazi, hana kazi. Amelipa na nini?
na ndio
Kila mtu anasema nilipe na biashara la pochi.
nilikuwa nacheki podcast fulani. Nilikuwa nacheki discussion fulani.
Sasa kwa wewe lies le.
Napenda vile flow inasonga.
Ndio unasemaje?
Nasema kuna discussion fulani nilikuwa nasikiza. Hadi nimefloat. Nilikuwa nasema
Buda
Kuna podcast fulani nilikuwa nasikiza.
sijui dembu mimi nimekwama. Nimekwama.
But tuseme aje kwa hiyo story ya nini ya kuget mtoi ukiwa young.
Itaka
Ni as in mimi hii story ime come through juu kuna wasi hapo waliingia kwa comments wakatupasha wakasema ati mimi na Wickie sisi tuko influenced by kina Tate na kina Kibe ndio maana hatufikiri straight. But Benjah yeye as the Kinuthia he is.
What's wrong with you? Hey! Hey! In fact, that boy looks weak, Mwalimu. Add him too. One more, Mwalimu. Punias.
Yes.
Nasema hiyo boy iko sawa.
Si story ya kuwa Kinuthia.
Galovia.
The point is, unaweza pata dem yote na dem vile unadai. But nini yangu ni respect women. Simple.
Unadai kusemaje mimi na Wickie to respect women?
Ah, nyinyi mna respect wanaume.
Ati
We.
Ati
Wewe.
mambo imecheuka bana.
Una respect wanawake.
Chill, chill.
But kenye nyinyi mnakuanga wale wasee of more of wewe azini unafaa kuwa alpha. Unafaa but
Oh,
Na kwani nikuulize Benjazi, sawa.
unasahau, sikiza sikiza you, unajua kuna category za wanaume, kuna ma alpha, kuna ma wanaitwa kama sigma. Unaona hizo, kuna hizo categories unapata wewe change vile uko una get, but haimaanishi kuwe Kinuthia.
Kuna wasema red pill nini? So
On top of that niko na swali, Benja.
Uliza.
Nikuulize swali, mbona dem yako alikuchagua wewe?
Ati mbona alichagua mimi?
Kwa DM yake kulikuwa na wasee more than 40 ama hata chwani.
Eh,
Mbona alikuchagua wewe?
mimi sijui.
Kama wewe ni dume uko nje, wewe ni alpha. Juu dem yako alikuchagua akaacha hao wanaume wengine wote.
Eh?
Mbona usijiaminie wewe ni ndume?
Oh, sasa unasema mimi ni alpha juu
Kwani
Lakini in this situation unakaa Kinuthia.
kuna hiyo situation.
Lakini kwa hii situation tukubaliane unakaa Kinuthia.
Azim mimi si Kinuthia. Na si ati kaa Kinuthia. But nasema respect.
But wewe unaweza ambiaje maboys sahi? Ukiwa serious sahi, if you're between 20 and 30, is it worth it to get a child sahi ama it's worth it just work on yourself, be the best you can be and then fikiria?
or to get to be married?
But unaweza date pia juu huwezi kuwa hata uget do na hauwezi converse na dem, hauwezi understand how females work.
Eh,
At the end of the day utaachwa alone, juu unajua when you get money you don't know who loves you for the money ama who loves you
ni kweli.
Ama who loves you for who you are.
for who you are. So at the end of the day experiment na hizi vitu, but kitu nasema, do not make the mistake of getting a kid ukiwa between 20 and 30 if haujajipanga.
Ni kweli.
Unajua kuna wasee pia msee ako 26, he has come from generational wealth, kama tuseme ka KRG.
Au mse yeye hadi anapata watoi kinde.
KRG asha make it. Hata akiwa ngapi asha make it. Yeye ako na the money, ako na the influence na anajua how to run his life. Ukiwa uko hiyo situation, wewe unaweza do kile unadai, but kama unajua ndo unajibuild upwards, brav, utaumia tu bure. Just take the time, tafuta mama mzuri we, but umpe hiyo mtaratara yako. Hii ndo plan yangu at 30, that is when I decide kama naweza get mtoi. For now nataka tu kubuild. Hivyo tu, hivyo ndo kitu tu tunasema. But kama mnaona bado sisi tunaharibu, we kwenda, kwani ni nini?
Unasema nini?
Zero, mimi sina noma.
Msee anapiga opinion zake.
Mechi inasema like bro, mtoi anakuja na demands. Na huyu mtoi on top of that, huyu mtoi hakujileta huko, aliletwa na mama. Mamake lazima adishi. So ukifanya mimi ni accountant, fanya hizo calculations zote. Huyu mtoi anadishi nini, analala wapi, kila kitu. Sum up na ya mamake. Mamake kwanza ni worse, juu anakula kama anakula times 5.
Mwambie liabilities na assets.
So na assets.
Mwambie hiyo class bana.
Hiyo ni liability bana.
Wote wawili liability.
Mtoi ni liability. Ni liabilities. On top of that, we mwenyewe kwako, personally we ni liability kwako.
Wewe nikuulize sasa, wewe personally, wewe ulikuwa liability kwa mamako?
Of course.
Of course.
But
We ni liability.
Kwani we ni liability.
But wacha ngombe aje, kama mimi naweza kuambia kama dhangu washainipa story yao. Wao ona mzae wali get watoi, wali get sistangu immediately wamtoka kampo. Then hawakuwa wamejenga hata keja. Wao walijenga keja yao ya kwanza na bricks. Na wao wawili ndio walibeba hizi bricks. Juu mokoro wao pale alikuwa anawaambia mimi ndio niliwaambia mzae. Sasa wewe if your parent ashakupea hii story, unajua kama bro yangu hawezi jua hizi vitu. Juu amezaliwa akiwa na wealth, amezaliwa na anunuliwa PS5 nini, yaani anaona maisha iko fit. But mimi juu nilikuwa katikati, niliona both sides. Juu niliingia nikashangaa, rada kwani huku mtu hapatagi kila. Juu nakumbuka niko na bro yangu, kuna kitambo gazeti zilikuwa zinakaa.
Yeah.
Budangu alikuwa anapenda sana kusoma magazeti. So si na bro yangu tunapitia gazeti hapa nyuma kulikuwa na ma Range, ma Land Rover nini, msee ame advertise zinauzwa. Naambia bro wangu, hebu enda waambie buda bana ashike hii. So akienda kwa buda, buda anamwambiaje viti viti. So unajua sisi hatu understand the economic situation doesn't allow for you to have this vehicle. Juu nyinyi mandugu wawili mna have kukula, nyinyi mandugu wawili mna have kwenda shule.
Family
And then mimi
Mzazi.
nika hivi ati at 24 nipige mtoto wa mtu mimba na namwambia nakuprovidea aje.
Unajua at the end of the day, family like extended, hizo family zote zinakuwa gani economic. As long as like you have a plan.
Best like opportunity cost.
Eh.
Ukijua leo nataka mtoi hiyo. Unajua kuna mtu una plan unasema, nataka mkidi.
Mhm, yeah.
Unapata mkidi. Lakini si ati leo umekuja umenyandua day, mlipatana last week, next month. Niaje baby, niko na ball. Ball, mi nilikwambia upate ball.
So majamaa tu.
Sasa mbona ulikuwa unamwaga ndani?
Ndio tunasema hivyo, you have zero plans in your life.
Nikuulize swali.
That is why unaenda kuharibu.
Bana, lakini nikuulize swali, acha nikuulize swali ya mwisho.
Eh.
Ni responsibility ya nani kujua dem akuwe sure hajapata ball?
Hiyo ni ya dem, tuseme tu ukweli.
Eh, ni ya dem.
As much as Chaliza
Ni ya dem.
Ni ya dem.
kona a part to
Ni ya
Alafu
play, dem ndo anafaa
dem.
after one month umepigiwa,
akwambia nini?
But pia wewe unafaa kuwa ushamwambia zi.
anakwambia ako na ball.
Make sure umedu.
Hii kitu haifai, make sure it doesn't happen.
Wewe mwenyewe umuoneshe yenyewe. Mimi usitaki ni kwa situation.
Wewe unajua madem?
But unamwambiaje Nduati?
Si ndio wao kuwa wana assume.
Unamwambiaje as in, mimi nikiangalia the point niko kwa life, wewe pia, juu obviously unapataga you're the older one kwa the relationship. Ambia dem, for me I think siwezi get mtoi in this time frame. Wewe uko side gani? Do you want a kid sahi? Akwambia wewe una juu sasa unajua pia wanaume tunakuwaga na ufala.
Acha
Unasikia dem hapa ako, mimi niko na baby fever nini?
baby fever manye. Baby fever
Toka mbio, Kinuthia toka
Toka mbio.
Jenganovia.
mbio. Lakini tujue pale kwa comment mnasemaje?
But mimi na mimi mna feel kuhusu story juu mimi niko na different feeling na hawa si.
Comment jo.
Wewe uko na feeling gani?
Of which
Sawa, malizia na hiyo feeling yako.
mimi kama unaweza make kutengeneza familia ukiwa less the better. Juu utasomesha mapema, utamaliza mapema.
Hapo sa.
So nyinyi mkisomesha si like utapata msino tuseme maybe nimesomesha nimefika maybe 50s.
Ndio tumesemaje Benja?
Nishamaliza stories za chuo.
Unajua you are looking to create
Sikiza kwanza, si ndio sasa mimi that's what I'm looking.
an asset from a liability.
Brother.
Really brother, si nimalize.
Mtoi tumesema in the first place mtoi ni liability. So unasema in future kama sahi for instance,
Mimi kwangu si feel liability.
okay.
Ndio maana naongea hivyo.
Yeah.
Una get?
Let's agree to disagree ama wanasema
Yeah, let's agree to
Sasa
gani?
disagree.
wewe tu Kinuthia number 1.
Azizi.
Ganovia the Ganovia you are.
Acha nimalize kenye nasema. Unaweza kuwa unaweza build familia. Unaweza invest kwa familia yako. Si lazima tu invest kwa pesa. Kuna wasee sasa hiyo uko na do but hauna familia. Kuna wale wasee unapata msee ako na do lakini hana hadi mtoi, hana haja settle.
Acha nikuulize Benja, acha nikuulize aje Benja, do you think money can buy happiness?
No, it can't.
Money can fucking buy happiness. Wewe wacha. Acha nikuambie ukweli.
Okay, inaweza aha.
Acha nikuambie ukweli. The law only exists among the poor people. Ushaiona msee ako na Range amesimamishwa hapo na traffic police?
Yeah, wako.
Zero. Zero.
Siku hizi wanasimamishwa.
Gani ya
Zero. Wewe na Probox yako imejazwa maavocado huko nyuma, ndio unaambiwa kijana weka hapa, weka hapa kando.
Okay, siku hizi wanasimamisha juu unapata saa hii unapata
na hiyo Probox ni ya deni.
Jiulize aje kwa hii country the most people wameshikwa na scandals that are worth being in prison ni rich people.
yeah.
How many of them wame end up in jail?
Wameenda up in jail.
Zero. Jiulize ni watu wangapi wameshikwa wameiba kuku. Ako 15 years
Hawezi.
Wamejaa
ndani, anapigwa tu haga huko.
juu ya kuku.
Anakung'utwa huko, anakung'utwa huko.
Kinuthia.
Kinuthia alienda amepata mtoto,
Lakini chai yo
Yaani
alafu hana haezi.
on a serious note, hiyo explanation yako ina make like perfect sense.
ati
Manze hadi hapo nimelearn a lot juu kama pesa inaweza buy happiness. Manze tafute ganji bro.
Money mi najua do inaweza buy happiness. Kitu happen ni juu tuseme, sisemi happiness in the sense that ati ukiwa na do kwa bank ati inakufurahisha. Kuna vitu huitwa pillars za life. Kuna love, kuna happiness, kuna wealth na kuna ukue judgmentally uko fit.
yeah.
So for me na understand hizo vitu zote. Ukiwa na hizo vitu zote ndo ume attain wealth. Na kitu ya kwanza lazima ukuwe na do ndo umake a change in this world. Bila do you can't make any change in this world.
Yeah.
We mwenyewe hujajisaidia, unataka kusaidia nani? Ni kama huyu jamaa alikuwa activist, tukiwa watu alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anafinywa tu mabare na makarao. Siku hizi ameingia kina hii zaidi ya kina Rao. At least ameoshwa oshwa ako na tudo sasa. Sikumbuki vile alikuwa anaitwa. But unaweza tell huyu msee akiwa hakuwa na do, hakuna mtu ana give a shit.
Ndio kweli.
But the moment you get money, ni kama you attain a status in this world and you can talk to someone and they listen. But bila do, huwezi talk to anyone and they listen to you because they don't see what value you have.
Kama
But tunasema ukweli, anyone has value. But kuna ile kuamplify. Unajua do amplify what you are.
amplify your value
Ka wewe useme wewe ni msee unapenda kuvuruga watu, ukipata do utakuwa sasa ule mbaya.
Yeah, ule msee.
Unaingia mahali unataka kufinya watu. But ka wewe ni msee mzuri, do ita amplify pia the good side. Ka wewe ni msee kusaidia wasee, utasaidia wasee. So mimi na believe do inaweza buy happiness.
I believe in that.
Yeah, silence.
Tuseme hivyo jo, hako ka episode kuna vile kamewahi.
Hii kitu tumekuwa mrefu. Nadhani mpaka mimi nafurahia hapa. Je, pigeni.